Ndani. Wakiweka maji ndani wanakanyaga hata hao maaskari. Maaskari pia wanakanyaga. Wanamwaga hiyo maji. Na ni timing wanawapimia. Ni timing wanapimia lakini hawajui. Sasa ina maji. Imeisha. Maji imeisha kitambo. Imekuwa. Pikipiki inaangukia wapi? Pikipiki na ile huko. Wanakuja kufanya nini ndani?
Anasaidia.
Uko sawa?
Mungu anasaidia.
Umesikia pale Tanzania pia kuna maandamano, yani vijana wamechoka.
Wacha nikwambie kitu moja. Enzi ya Magufuli, ndugu yangu, Magufuli alipoingia mamlakani aliambia Watanzania kwamba itabidi tufunge mkanda, tulipe ushuru, ndio nchi yetu iende mbele. Ninaweza kuambia for free. SGR ya leo hii ya Tanzania inakaa kama ya Europe. Mimi nimekuwa Europe juzi she. SGR yao inakaa kama ya Europe. Sio kama ikereketo yenye inatoka Mombasa inakuja Nairobi. Hiyo ni number one. Kuna barabara juzi tumetoka na kote kutoka Tunduma tukienda Sumbawanga. Barabara ni carpet inaenda brrrr mpaka huko. Ndugu yangu, ukitaka kujua nchi ambayo ina mafanikio ni nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Leo hii hata wasanii wenye wanaimba Kiswahili na bado wanakuja wanatamba mpaka hapa Kenya, wanafunika wasanii wa Kenya. Number 3, ukiona nchi ambayo 90% ya wanaume wananyoa punk, wanachonga na wanachana asubuhi, hujui ni nchi yenye imejaa chakula. Ukiona wasichana wa Tanzania wamepiga mkorogo, ujue ni nchi ambao wametulia, roho yao, nafsi yao imefanya nini? Imetulia. She, ukiona jioni unawapata jioni wameenda wamepiga pasi, wanaingia ukumbi kwenda harusi kila siku, kila jioni, inamaanisha ni nchi ambao walifunga mkanda wakalipa ushuru, leo hii wanaenjoy. Na ndio unaona mpaka sasa hivi Watanzania hawako busy kujifundisha Kiingereza. Anasaidia.
Uko sawa?
Mungu anasaidia.
Umesikia pale Tanzania pia kuna maandamano, yani vijana wamechoka.
Wacha nikwambie kitu moja. Enzi ya Magufuli, ndugu yangu, Magufuli alipoingia mamlakani aliambia Watanzania kwamba itabidi tufunge mkanda, tulipe ushuru, ndio nchi yetu iende mbele. Ninaweza kuambia for free. SGR ya leo hii ya Tanzania inakaa kama ya Europe. Mimi nimekuwa Europe juzi she. SGR yao inakaa kama ya Europe. Sio kama ikereketo yenye inatoka Mombasa inakuja Nairobi. Hiyo ni number one. Kuna barabara juzi tumetoka na kote kutoka Tunduma tukienda Sumbawanga. Barabara ni carpet inaenda brrrr mpaka huko. Ndugu yangu, ukitaka kujua nchi ambayo ina mafanikio ni nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Leo hii hata wasanii wenye wanaimba Kiswahili na bado wanakuja wanatamba mpaka hapa Kenya, wanafunika wasanii wa Kenya. Number 3, Ukiona nchi ambao 90% ya wanaume wananyoa punk, wanachonga na wanachana asubuhi, ujue ni nchi imejaa chakula. Ukiona wasichana wa Tanzania wamepiga mkorogo, ujue ni nchi ambao wametulia, roho yao, nafsi yao imefanya nini? Imetulia. She, ukiona jioni unawapata jioni wameenda wamepiga pasi, wanaingia ukumbi kwenda harusi kila siku, kila jioni, inamaanisha ni nchi ambao walifunga mkanda wakalipa ushuru, leo hii wanaenjoy. Na ndio unaona mpaka sasa hivi Watanzania hawako busy kujifundisha Kiingereza. Hapa Kenya tunajifundisha Kiingereza ndio tuende tufanye kazi. Wao lazima wamaintain Kiswahili. So funga mkanda, mlipe ushuru.
Imagine wewe unafanya tu shit yako, hauna noma na msee. Hauna noma na msee, lakini mtu anakujaribu tu bure. Mimi msee bado mimi najitengeneza, nataka tu ball. Lakini life wapi?